Mkiangalia vizuri hiyo position ya most watched artist on YouTube Kenya ilikuwa ya Chibudang Chibudeng. Naipata Chibudang Chibudeng ameshikilia hiyo position for 5 years. Miaka 5 mjamaa amekuwa tu akishikilia hiyo position, hatoki. Chibudang Chibudeng alikuwa amekaa kidete. Na mnajiuliza kitu moja, mbona Chibudang Chibudeng ameanza kushuka? Na wacheni niwaambie, si ati ameanza. Chibudang Chibudeng atashuka hiyo position. Hiyo position anafaa kujua ashashuka. Number 1, Chibudang Chibudeng, kiburi. Ulionyesha Wakenya madharau sana Chibudang Chibudeng. Alafu ile siku ya kuapologize Chibudang Chibudeng akaanza kutaja akina no nini, akina Nameless. Yani Chibudang Chibudeng hata ame lose touch na mziki ya Kenya. Juu wasanii gani sahii tunasikia? Sahii kuna hadi Costa Ojwang. Sawa, kuna Watendawili. Sahii kuna wasanii wengi Chibudang. Lakini wewe usha lose touch. Apology ulienda ukakaa ukafanya apology moja ya kishebedu, utajishebedua huko ukiendanga ndugu yangu. Hiyo position tushakutoa. Sawa, utajishebedua ukienda. Sisi hatutaki kujua na tunakutoa hiyo unajua Diamond, wacha nikwambie. Usijione ati wewe sijui ni nani. Wewe ni msanii kama wale wengine. Na vile ulianza kuleta kiburi, ukaanza kutuonesha wewe ndio unajua kutushinda. Wapi? Unashuka position. Na si ati Harmonize ako na ngoma poa ametoa. Harmonize last year yote hajatoa ngoma. Unajua ngoma hajatoa good song ama hit song, ameshinda akiangalia matako za wadada. Lakini Harmonize ameanza kusikizwa because Harmonize ako na relationship mzuri na wasanii wa Kenya. Hiyo ndo maana Harmonize Chibudi amekutoa kwa hiyo position. Sisi wa Kenya ndo tulikupatia hiyo position Chibudi. Sisi wa Kenya ndo tumefanya mziki yako ikajulikana nje ya East Africa. Video yako ya number 1 kesho zimeshutiwa na Ogopa. Sisi ni wazazi wako, lakini ukaanza kunyea kwa sahani, my friend. Na bado hujashuka, unataka kushuka shuki shuki. Unajua hiyo Kiswahili cha Zanzibar, unataka kushuka shuki shuki. Na Chibudang Chibudeng unafaa kujua kitu moja, hata Mungu ni kama amekusaliti. Because ukiangalia hizi numbers zinatokea wakati wa Ramadhan, mtu wangu, maombi yako yafiki, maana maombi yako we ni mtu muovu. We ni mtu muovu. Unajua nakaa hivi nashangaa, najiuliza, ni msanii mgani ako na akili ndogo anaweza kubali kwenda kusainiwa na Chibudi sahi? Niliona kuna amepost ati sijui ana mkataba ama mkate. Yaani unajua tu kuna msanii duanzi anaweza kubali sahi ati nimeenda ati Diamond akupatie contract, because tunaweza angalia Dvoice. Dvoice ameshindwa kutoka hadi kesho, mziki yake haitoki. Dvoice ule umemsign wewe, umempa contract, Dvoice hajatoka hadi kesho. Sasa msanii, kabla uende Chibudang Chibudeng akupatie contract, akusign, si uangalie hata wale wasanii wako huko kwa Chibudang mambo yao inaendaje? Ndio ukimbie uone pia mimi nataka contract. Mimi nakwambia kuna saa ingine afadhali tu ujisimamie kama msanii kuliko contract zingine. Mnakumbuka kama ule msanii alisainiwa na Nadia, anateseka huko kwa Mombasa, sijui anafanya kazi ya kugeuza lori tile. Yani huo msanii ameisha hata kabla hit. Msanii mwingine ni ule alisainiwa na Rayvanny, Mac Voice. Hey, yawa. But tuachane na Rayvanny. Yani Chibudi, mziki yako inashuka, hiyo ni jua. Na ni maana ulionyesha Wakenya kiburi. Haukufanya apology vile inafaa. Unajua haukufanya apology. Unajua kuna apology ile unafanya ki-PDG. Yaani tunaona umeheshimu, wewe umekaa hapo na jinsi zako kubwa kubwa, ukaanza kuongelesha Wakenya. Utafikiri sisi hatujatoka Tandale bana. Wakenya si watu wa Tandale, unafaa kuheshimu Wakenya. Wakenya si watu wa Tandale, Wakenya si watu wa kuzoeana nao. Tunaweza kukuinua dakika huu na tukushushe dakika huu. Numbers don't lie. Kenya umesha lose ground, nilikwambia. Na wewe hatukutaki. Nilisema mtu yote analeta Chibudang. Harusi uliletwa kisirisiri. Uliletwa huko kisirisiri ukapitishwa Mombasa kisiri.
Unadanganya watu 100 million, hata hujui kusoma wewe. Ndio maana Chibudi labda si unaitwa show na unadanganywa, Diamond anadanganywa huko. Ama ni 100 million ya Uganda. Unajua 10 million ya Kenya ni 100 million ya Kenya, ya Uganda. Unajua hata yani hata ikufika hizo mapesa unasema. Unajua haikufika hizo pesa unasema. Labda ulikuwa unasema pesa za Uganda, si pesa za Kenya. Unajua because yani unajua Chibudi, unafaa kujua mziki pia umebadilika. Ile kiki ulikuwa una chase kitambo, sasa hivi huwezi chase. Wakenya tuna akili. Wakenya tuna akili. Sisi si hao watu wa Tandale unaamkaga unadanganya ati umepatiwa sijui pesa ngapi. Hapana. Hiyo danganya nani watu wa Tandale. Ukienda pale Tandale unawadanganya, wewe nimepatiwa milioni 200 na umepatiwa milioni 3 ama milioni 5 yako. But mimi kitu inanifurahisha ni Chibudi, nilikuambia dharau itakupiga chini, na dharau ndio hii inakupiga chini vibaya sana. Utaanguka vibaya sana because ya dharau na kiburi. Kitu ingine nashangaa ni msanii mgani ako na akili timamu anaenda kusainiwa na Chibudang Chibudeng. Yet tukikaanga hivi tuangalie vile huyu msanii ana treatingi Zuchu. Yaani kuna wasanii tu wapumbavu. Ama nauliza mimi sina mambo nauliza. Kuna wasanii wapumbavu yani wanakubali tu yani because unajua sasa ile unaenda kusainiwa na mtu kama msanii unaangalia wale wasanii huyu mtu amesaini wanaishije? Mbosso unajua Chibudi umedanganya tumeachilia Mbosso, lakini Mbosso hana akili ya kusimama peke yake. Unajua, so na wewe kusema tumeachilia Mbosso ati hata kulipa, hiyo ni akili. Unajua Mbosso I think akili IQ yake iko chini because kitu Chibudi amefanyia Mbosso inamaanisha Mbosso atakuwa maisha yake yote anabau kwa Chibudi because Chibudi atakuwa anakumbuka huyu msee aliniacha nikatoka bila kulipa. So anytime Mbosso atapigiwa kuja studio kuandika ngoma atakimbia. Unajua lazima Mbosso bado ni mtu wako. So hiyo ni PR tu. Na unajua Mbosso ako na talent ile, akifocus vizuri akipata management poa, Mbosso anaweza kukushinda because tunajua Mbosso anaimba kushinda Diamond. Lakini sasa akili ya Mbosso ndo haikubalishi, na Chibudi na unafiki wako wote hauwezi kubalisha Mbosso akupite. Na Mbosso pia hana akili. Yaani hapo ni mnachezeana chezeana. Lakini mimi nafurahi, nilikuambia mimi ndo sauti ya ground, naongea hadi na wabongo siku hizi. Naongea na watu wa Kongo, naongea na watu wa Rwanda, naongea na watu wa Burundi. Nyota yako inaisha juu ya kiburi. Wakenya yani unafikiri we Chibudi unaweza kaa hivi utuapologizie vitu za kifedule fedule? Wewe unaona sisi ni nini? Unaona sisi unatuona kama sisi ni haga ama Chibudang Chibudeng. Unatuona aje we fala? Nilikwambia muda wako unaisha dogo. Chibudang Chibudeng. Nilikwambia muda wako unaisha. Na Mungu si atumani. Ndio hizi namba zinaonesha nini? Hamo anakupiga chini. Hamo hajatoa ngoma. Last year yote Hamo alikuwa amefocus na makalio ya wanawake, lakini Hamo ako na relationship poa, unajua, na Wakenya. Wewe hujui relationship, kiburi kimekujaza kichwa, umesahau. Naweza kuambia Chibudang Chibudeng, nenda ukae chini leo, ukifika kwa ofisi. Nenda ukae chini usikie ngoma ya Professor J, umesahau ulipotoka, hujui unapokwenda. Niliona uko na shida hadi ya kulipia madada zako awara, wanaitwa awara nyumba. Chibuding, hizi ndo swara zinakukuta. We ni msanii kama wale wasanii wengine. Chibudi, usifikiri ati wewe ni Superman. We ni msanii kama wasanii wengine, unaweza isha. Na we ni wadada wanakumaliza, ndugu yangu, wadada wengine hadi unawaeka unashindwa kulipa kodi, wanakumaliza. Wanakumaliza, yani wadada wanakumaliza. Because hata tukiangalia haya, hata tukisema sasa mziki ile umetoa last Chibudi ina sound tu kama zako zile za kitambo. Hiyo mziki yako haina wow factor. Unajua you are still working with the same producers, songwriting wale watu. Chibudi, wewe ni msanii kama wale watu wengine. Sijui unafikiri wewe ni Superman. Chibudi anajionaga yeye ni Superman. Wewe ni msanii kama wasanii wengine. Na kitu unafanya makosa ni kufanya the same thing over and over again.
So usifikirie huwezi isha. Unajua sijui unafikiria nini? Unafikiria kama Marage, unafikiria kama Choroko Chibudang. Ngoma yako ile ulitoa previous song haijapiga. Tunajuanga ngoma zako zikifika ground. Ngoma yako Chibudi anatoanga ngoma inafika, yatapita, zinapigaga. Unajua, lakini saa hii ulitoa ngoma ingine hapo ilikuwanga ni tarabu tarabu hivi ya Kiswahili Swahili. Unajua hizo machakacha chakacha hivi ya TZ feeling ya Dodoma Singida, lakini haijapiga ndugu yangu, haijapiga. Wewe ni msanii Chibudi, usiwahi sahau, wewe ni msanii kama wale wasanii wengine. Unaweza isha, usifikiri ati wewe sijui ni superhero, wewe ni Superman. Superman nitakwambiaje na Kiswahili? Wewe ni mtu wa kupaa. Wa. Unajua TZ, wacheni niwaambie, TZ kuna wachawi. Kuna wachawi wengine wa Dodoma. Mnajua hii, kama unajua ungo ile inakuanga round hivi. Wachawi wa Dodoma ufly na hiyo kitu. So Chibudang, usifikiri ati wewe sijui ni nani superhero, hamna. Wewe ni dogo tu pale. Mlokole umetoka Tandale, unaweza isha when you are doing the wrong things. Mziki yako ulitoa last haija hit, hata haija, si good song, yani ili flop in short. Ukamaliza wadada wako unashindwa kuwalipia kodi. Wewe ni msanii, ukifanya kazi ya kudumbukiza kila mahali, unadumbukiza kila mahali, unadumbukiza, utaisha. Ukiangalia msanii kama Justin Bieber, hakuna tu msichana mmoja wakae na yeye, na hiyo ndo kitu naambiaga wasanii. So Chibudi, usijione ati wewe ni nani. Grammy hiyo ilikukosa. Na nilikwambia ni msanii wa Kenya ataishinda ya kwanza. So usifikiri wewe ni superhero. If you do the wrong things utaisha. Kuna venye msanii anafaa kumove. Na Chibudang, Chibudeng, au move hivyo my brother. You are moving differently. Usifikiri ati sijui nani nani amekuna ametoa idea zake zote, hana ideas mpya. Salama SK. Hadi ile nywele ilikuwa imebaki kidogo huku kwa shingo inaisha. Kiburi, sisi wa Kenya, sisi ndugu yako. Unaonanga vile tunamkimbiza hadi rais. Unafikiri wewe unaweza tuletea kiburi yako ya peni mbili ya Tandale? My friend, hiyo sahau vile ulisahau kunyonya matiti ukiwa mdogo. Chibudang. Sahau. Nimeona umeleta sabuni. Before nifike hiyo point. Unajua Chibudi alikaa akasema anataka kuwa tajiri duniani. Unajua anataka kuwa the richest man in the world. Mi sitaki kucheka. Sasa vile Chibudi alikuja akasema anataka kuwa the richest man in the world. Sijui Chibudi alikuwa ametoka kutumia nini. Unajua wasanii wa Tanzania wanapenda unga sana. But nikasema wacheni tuone. Chibudi amekuja na sabuni. Ndugu yangu, saa hii ukiangalia new money, ile pesa inafanya watu wanakuwa matajiri kabisa, ni pesa, ni anything to do with mtandao, internet. Unajua anything online, yani wacha nikwambie anything internet inaitwaje na Kiswahili? Nimesahau, lakini anything to do with the online ndio itakufanya ukuwe tajiri hivyo. Ukiangalia kampuni kubwa kubwa zile ziko na pesa, Tesla, iPhone, yani sabuni nayo labda uoshe nayo tako ndugu. Sabuni labda uoshe nayo tako. Hiyo sabuni hata ukiosha roho yako mbaya haikui safi. Haja, si kwa ubaya. Mimi nilikuwa na respect. Sema hata tuone Chibudi atakuja na product gani, na mambo ya online hauelewi wewe. Sabuni sawa, sikatai ni biashara mzuri, lakini labda uoshe nayo tako. Juu pia una roho mbaya. Zuchu tunamuona vile ulimfanya, ama tuliona vile ulimfanya. Akili pia ndo hizo zako. Sabuni sikatai, ni biashara mzuri. Lakini hiyo sabuni hata the richest man in Dar es Salaam hautapiga bado ndugu yangu. Pesa ile inafanya watu sahii wanakuwa matajiri matajiri duniani ni online. Kitu yote online. iPhone, Tesla, unaona Tesla hadi zinajidrive. Hiyo ndio inafanya Tesla inakuwa yani mtu akiona iko na wow factor. Online, kitu yote ya online, yani kitu inatumia internet. Saizi ndio inafanya watu wakuwe matajiri. Amazon, Microsoft, Facebook. Wewe umeenda umekaa huko na mashoga wako.
Akwambia sabuni, sabuni osha tako wewe. Haiwezi ndugu. Lakini mi naelewa akili yako ni ndogo, akili yako ni ya tandale. Unajua ufikiri hivyo, unafikiria kama unajua Chibudi, unafaa kujua kitu moja. Hizi nikiona hizi akili yako vitu inafanya, hizi ni results za roho mbaya. Unajua hizi ni results za roho mbaya. Hizi zote hizi zinakufanyikia ni results za roho mbaya. Uko na roho mbaya na results za kiburi. Wakenya sisi tulikujenga, lakini kiburi kikakuingia ukasahau ulipotoka, ujue unapokwenda. Ukapata kiburi, ukachukua sabuni, osha nayo roho yako kwanza. Hiyo Wasafi, osha roho yako kwanza. Wakati saifi wa Ramadhani unafunga, funga roho yako. Mwambie Mwenyezi Mungu akufanye uwe na usikuwe mnafiki, maana we ni mnafiki. Yaani Chibudi uligeuka tu ukakuwa kiumbe kingine hakieleweki, ukakuwa kilijitu fulani. Chibudi uligeuka ukakuwa lijitu, lijitu, unajua lijitu. Siku hizi wewe ni lijitu, maana vitu unamfanyia Zuchu, vitu za kiajabu. D-Voice amechanganyikiwa tu huko. Hata ile siku ya Trace anaulizwa what is your name? Kakangu Chibudi. Alafu bado unakimbilia umsanii, si usaidie D-Voice. Si usaidie D-Voice. D-Voice uko hapo, si umsaidie. Saidia D-Voice. Saidia D-Voice kwanza ndo nini? Usaini msanii mwingine.